Bwana ni mwema
Wakati wote Bwana ni mwema.
wakati wowote. Ndugu aliyekwisha kutangulia hapa katika somo lililokuwa linahusu Yerusalemu. Mungu apate kukubariki kwa kuwa umepata kutufungua macho na umetoa somo zuri, somo ambalo litaamsha wengi katika kipindi hiki cha mwisho. Japokuwa somo hilo bado lina mwendelezo na tutaendelea kulifuatilia, na Mungu apate kutubariki tutakapoendelea kulifuatilia ili tupate kuelewa yale yatupasayo katika kipindi hiki cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kwa kusema hivyo, leo tutakuwa na somo katika ibada yetu ya mchana, tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli. Somo alilokwisha kulitoa ndugu yangu, ina maana anakoelekea utaelewa machafuko yaliyotokea huko mbeleni hadi watu wakaendelea kumwacha Mungu. Na sisi ambao pia tunaendelea kujifunza somo hili linalosema ibada katika Babeli, ni somo ambalo linatakiwa lituamshe na tulisikiliza kwa umakini, tuamke, kwa maana hivi karibuni ibada ya Babeli inakwenda kuwa ya kisheria sasa. Japokuwa ibada ya kibabeli au ibada ya miungu wa uongo kwa sasa inafanyika na inaendelea, ila ni kwa uchaguzi wa mtu. Ni kwa nini? Kwa uchaguzi wa mtu binafsi. Lakini tunakoelekea ibada hii inakwenda kupitishwa kiserikali, ina maana itakuwa ni ya lazima. Ibada itakuwa ni ya nini? Ni ya lazima. Kwa kusema hivyo, tutakwenda kujifunza kisa hiki ambacho kinapatikana katika Danieli 3 aya yake, tutaanza aya ya kwanza. Ukisoma Danieli kuanzia fungu la kwanza na la pili, Danieli 2, utaona mfalme kuna sanamu aliyoiota mfalme Nebukadneza. Aliota sanamu ambayo ilikuwa inawakilisha vipindi vya wafalme wanne watakaojitokeza katika ulimwengu huu. Ukija kusoma katika kitabu cha Danieli 3:1, baadaye tunaona mfalme anatengeneza sanamu nyingine ambayo ni sanamu yake. Hebu msomaji upate kusoma pale katika kitabu ni cha Danieli 3 aya yake ni ya kwanza. Tutaenda taratibu taratibu mpaka aya yake ni ya 16.
Neno la Mungu linasema Danieli 3 mstari wa kwanza. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu na urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60, upana wake dhiraa 6.
Ndio. Ndio.
Akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya.
Asante, endelea. Endelea. Endelea kusoma.
Inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliisimamisha.
Endelea.
Ndipo maamiri na manaibu Na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliisimamisha.
Endelea.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panga na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha.
Asante. Ndio. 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 Endelea.
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao.
Ndio. Ndio. Endelea.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliisimamisha.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Endelea.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi.
Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme, uishi milele.
Ndio. Ehe.
Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio. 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 Ndio.
Watu hawa, ee mfalme, hawakujali wewe,
Ehe. Ndio. Ndio.
hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio. Ehe, soma 13 hapo.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio. Basi
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
na Nebukadneza.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata
Ndio. Mungu wangu wala
hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa
ishia hapo kwanza. Ishia hapo. Katika kitabu cha Danieli 3 aya yake ni ya kwanza, kuna tukio ambalo linatokea hapa na ni tukio ambalo ni tukio la kiibada. Ni tukio la nini? Ni tukio la kiibada.
ibada
Ndio maana somo la leo linasema ibada katika nini? Ibada katika Babeli. Ni tukio la kiibada. Watu wengi tukisomaga sura hii tunaona ni kana kwamba ni tukio la kihistoria au tukio la kihistoria ambalo linahusisha maisha ya vijana watatu, mambo yaliyopitia katika wilaya nini? Katika wilaya ya Babeli. Lakini hapa kuna vitu vya muhimu sana ambavyo lazima kama Wakristo tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho lazima tufanye tupate kukielewa. Ili tupate kukielewa kitu hichi, tunaona katika kitabu cha Desire of Ages kinasema kwamba mambo ambayo yaliyotokea katika kule Yudea katika kumkataa Kristo, historia ile imekuwa itajirudia.
itajirudia.
Yaani mambo yaliyokuwa yakitokea yataendelea kutokea na kutokea, yatajirudia. Historia itafanyaje? Itajirudia. Sawa eh? Katika Danieli 3 kuna mambo ya msingi ambayo lazima tupate kuyafahamu katika Danieli hapa. Jambo la kwanza ambalo limetokea hapa, kuna sanamu ambayo ni mfalme amefanya, amesimamisha. Sawa? Alafu jambo la pili kuna mfalme mwenyewe. Sawa? Nebukadneza. Sawa? Jambo la tatu ni Mungu wa Nebukadneza. Si ndio? Kuna mambo matatu muhimu ambayo tunatakiwa tuweze kutoka nayo hapa na tupate kuyaelewa. Ukisoma katika fungu lile la 12 anasema wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Katika wilaya hii ya Babeli au katika uwanja ule, uwanja wa Dura, uwanda wa Dura, sanamu ilipoezekwa ya mfalme Nebukadneza, watu wote walipata kuisujudia sanamu ile. Na kipindi sanamu hii inaundwa, watu walikuwa hawajui nini maana ya sanamu hii, lakini wapo Wayahudi, watu wa Mungu, waliofahamu nini maana ya nini ya sanamu hii. Ni kama vile leo sanamu ya mnyama tayari imeshaundwa, lakini wako watu wasiofahamu nini maana ya sanamu ya mnyama au nini maana ya sanamu hii tunayoongelea hapa. Wako watu wanaofahamu nini maana yake na wako wasiofahamu nini maana yake, na wanaisujudia pasina kufanyaje? Pasina kujua. Tunaona kundi kubwa la watu lilipata kuisujudia sanamu hii. Na kitu cha msingi pia cha kuangalia hapa, tusije tukasema kwamba fulani atakuja kusimamisha ibada hii na atatangaza kwa ulimwengu mzima. Hapana. Tunaona kabisa katika ulimwengu wa kisasa ambao tunaoishi kuna mambo ya msingi yanayoendelea na tunatakiwa tuyafahamu. Kwa mfano, tumeona kabisa katika kesho kutwa katika tarehe ya 13 na hadi mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 6 kutakuwa na kikao cha nini? Kikao cha G7, sawa? Na kikao hiki cha G7 kutakuwa na mkutano mkubwa wa kidunia ambao kuna mambo kadha wa kadha yatakwenda kufanyaje? Kufanyika pale. Na tukisoma katika kitabu pia cha Ufunuo, sawa? Tunaona yule nabii wa uongo atafanyaje? Ataanza kunena, sawa? Kama nani? Kama joka, sawa? Sasa katika kikao hiki atakayekwenda kupewa mamlaka ya kuitangaza siku ya ibada, sawa? Kuitangaza ile siku ya ibada, ataambiwa atafanya kazi ya kushawishi mataifa waweze kuipokea siku hii ambayo imetangazwa na huyu mwenye hekima atakayehudhuria katika mkutano ule, si ndio? Na tumeona mwenye hekima huyu aliyochaguliwa ni nani? Ni Pope, si ndio? Sawa. Sasa anapokwenda kutoa tamko kwamba dunia ipumzike kwa siku hii fulani itakayotajwa pale, sawa? Na siku hii bila shaka ni nini? Ni Jumapili, si ndio? Baada ya pale tusije tukategemea kwamba eti Papa mwenyewe ndo atakayetangaza kwa ulimwengu kwamba jamani siku hii. Hapana. Baada ya Marekani kuchukua tamko lile kutoka kwa Papa na zile nchi zote saba zenye nguvu, sawa, watamkabidhi Marekani awashawishi mataifa. Ina maana hawa mataifa saba walioko hapa wote wameshakubaliana, wenye nguvu wameshakubaliana, sawa? Wenye nguvu hawatapigana, wenye nguvu hawatalazimishana, wao watakuwa wanahamasisha ulimwengu mzima, sawa? Kinachofuata ni nini? Anakuja kwa nani? Kwa Samia katika nchi yetu ya Tanzania. Anaweza akaenda kwa nani? Kwa Ruto na kwa nchi zote za Afrika, sawa? Kila kiongozi wa serikali anapokea nini? Anapokea tamko hilo, linaanza kuja kwa ngazi tofauti tofauti mpaka inamfikia mwenyekiti wa kijiji, sawa? Ndio maana ukisoma hapa katika Danieli 3:3 Anasema ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kivipi? Hawa ni watu wenye ngazi tofauti tofauti za kiserikali, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini.
Kuanzia juu hadi chini.
Hakuna kiongozi wa dini atakayesimama aseme sijui tumesema hivi, tumetangaza sheria hii. Hapana, hii ni sheria ya kiserikali. Ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba ibada ya Babel, ibada ya miungu wa uongo inaendelea hata sasa hivi, lakini bado haijatangazwa kisheria. Ndio maana nimesema kwamba sasa hivi watu wanaoabudu wanaabudu kwa nini? Kwa hiari yao. Bado haijafika ule muda wa kwanza kushurutishwa. Kwa hiyo muda unaanza utakuja kwa kushurutishwa. Ndio maana tunasoma katika Danieli 3 tupate vitu vya kujifunza hapa, kana kwamba mwanzo hawa Wayahudi waliokuwa katika wilaya ya Babeli na Wababeli wenyewe walikuwa wanaabudu kila mtu kivyake, kila mtu kwa uhuru wake, si ndio? Kina Danieli walikuwa wanaabudu kivyao hapa, wanamwabudu Mungu wao wa kweli, ili hali wako wapi? Wako Babeli. Lakini muda ulipofika, mfalme alipotangaza ya kwamba waisujudie sanamu aliyoisimamisha, hapo ndo tunaona makundi mangapi? Makundi mawili yanaweza kusimama. Ni kama inavyokwenda kutokea hivi karibuni, kutakuwa na makundi mangapi? Makundi mawili yatakayosimama katika kipindi hiki cha mwisho. Usimame katika ibada ya kweli na usimame katika ibada ya uongo. Tumeelewana hapo eh? Tunaendelea. Baada ya Nebukadneza kuambiwa kuna vijana ambao hawajaitumikia ile sanamu, hawajamsujudu Mungu wa Nebukadneza wala hawaitumikii miungu yake. Sawa? Katika mstari wa 10 mstari wa 14 Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego. Tunaona ya kwamba kwanza sanamu ndio iliyosimamishwa nyuma.
Ndio.
Lakini hapa katika mstari wa 14 kuna siri ambayo Nebukadneza anaivujisha anaivujisha kwa hawa vijana watatu waliokataa kuisujudia sanamu ile. Sikiliza Nebukadneza anavyoongea. Kumbe katika kuisujudia sanamu ya Nebukadneza, sawa, nyuma ya sanamu kuna Nebukadneza mwenyewe, na nyuma ya Nebukadneza kuna Mungu wa Nebukadneza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Sanamu ya Nebukadneza, kuisujudia sanamu, ibada hiyo ilikuwa inaenda kwa Nebukadneza mwenyewe, kwa sababu Nebukadneza, sanamu ile ilikuwa ni sura na mfano wa Nebukadneza, na ilikuwa ni sanamu ya goldi. Sawa? Kwa kuisujudia sanamu ile unamsujudia Nebukadneza, na nyuma ya Nebukadneza kulikuwa kuna Mungu wa Nebukadneza. Ndio maana Nebukadneza hapa anatoa siri hii akisema, anasema katika 3:14 anasema Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Wakitumikia sanamu ya dhahabu ya Nebukadneza, ulikuwa unamtumikia Mungu wa Nebukadneza. Hii ni siri ambayo ilikuwa imefanyaje? Huku mbele imefichwa, watu wameisujudia sanamu bila kujua, kumbe walikuwa wanasujudia nini? Miungu. Mfalme anakuja kutoa siri hapa. Sawa? Sikiliza hapa, tunaona mashujaa wa imani, watambuzi wa neno la Mungu, waliokuwa wanafahamu nini maana ya sanamu ile. Sawa? Hata leo kuna watu wanaweza wakafahamu nini maana ya sanamu, lakini hawawezi kuwa na ujasiri. Wakitishiwa kuuawa, wanasema hata Mungu anaona. Hata Mungu anaona, walitaka kuniua ndio maana nimekubali. Lakini tunajifunza kitu gani hapa kwa mashujaa hawa watatu? Sawa? Kwa mashujaa hawa watatu. 15 anasema, basi sasa Kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Sawa? Wanapewa tena last chance. Watakaposikia tena sauti za vinubi, zeze na santuri na namna zote za ngoma, wanaamrishwa tena watakaposikia hivyo wapate kusujudu. Lakini sikiliza, sikiliza, sikiliza majibu ya mashujaa hawa. Ni kama vile leo unasimama mbele ya rais wa nchi yako, mfalme wa nchi yako, rais, Unamjibu kitu kama hiki, saa hiyo unashughulikiwa. Sawa? Unashughulikiwa, si ndio? Sikiliza sauti ya mashujaa wanachokijibu. Wanasema, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atuokoa, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme.
Atatuokoa.
Hayo ni majibu ya mashujaa. Sawa? Hayo ni majibu ya mashujaa. Hawako tayari kuitumikia miungu ya uongo ila Mungu wa kweli. Sawa? Somo la leo linasema ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli. Sawa? Hii ni ibada iliyokuwa ikifanyika na watu wasiomjua Mungu. Lakini watu waliomfahamu Mungu wakasimama kwa ujasiri na ushujaa wakisema, Mungu wetu atatuokoa na katika mikono yako, e mfalme. Katika tanuru hiyo tutaokolewa. Hapa tunapata nini? Wakati upo mbele yetu ambao tanuru linakwenda kuwashwa, mateso yanakwenda kuwashwa mbele yetu, ili tuikane imani tuliyokabidhiwa mara moja, ili tuiabudu miungu ya uongo. Sawa? Lakini tukisimama imara katika mstari ambao Mungu ametuchorea, tusivuke mipaka. Endapo tutasimama katika misingi ambayo Mungu ametupa, atatuokoa saa ya kujaribiwa kwetu. Wakati wa mateso utakapokuja, tukisimama imara, Mwenyezi Mungu hatatuacha tupotee. Kilichotendeka kwa vijana hawa watatu tunaona baada ya kumjibu mfalme vile, mfalme akaghadhibika, akawaambia watumwa wake wawashe tanuru la moto, waliwashe zaidi mara 5 zaidi ya jinsi wanavyoliwashaga siku zote, mara 7 kuliko. Tanuru likawashwa moto. Mashujaa wa imani wakachukuliwa kwa ajili ya kuingizwa katika tanuru liwakalo moto. Wakaingizwa katika tanuru, yani unaambiwa kabla hawajaingia katika tanuru, kwa moto uliokuwepo pale, wale waliokuwa wakiwasindikiza wenyewe wakaungua wakafa. Cha kushangaza, katika moto ule alikuwepo mwana wa Mungu akiwasaidia. Tunaokota nini leo katika watu tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho? Wakati tunapokwenda kujaribiwa, wakati inapokwenda kutangazwa amri ya Jumapili, mateso na tanuru litawashwa. Tukisimama imara, tutaokolewa katika mateso hayo. Ni wakati wa kusimama nini? Imara. Tumeona katika ibada ya sanamu Kuna mambo haya matatu. Nyuma ya sanamu alikuwepo Nebukadneza mwenyewe, ibada ilikuwa inaenda kwake, na nyuma ya Nebukadneza alikuwepo Mungu wake. Haya ni mambo muhimu sana. Ni mambo muhimu sana ya kuzingatia, kwa sababu waliosujudia sanamu walimsujudia Nebukadneza, kwa kuwa sanamu ile ilikuwa ni sura na mfano wa Nebukadneza. Na kwa kusujudia sanamu ya Nebukadneza walimsujudia Nebukadneza mwenyewe, na nyuma ya Nebukadneza alikuwepo Mungu wa Nebukadneza. Umeona eh? Hili ni jambo ambalo lazima tulifahamu na ni mambo yanaenda kutokea hivi karibuni. Hebu tuende katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 13 ili tuweze kupata mambo kadha wa kadha kuhusiana na ibada katika Babeli, ibada ambayo inaendelea hata sasa, lakini inakwenda kushurutishwa hivi karibuni, na watu tusipofahamu mambo haya tutakwenda kumsujudia mnyama sanamu yake, yani kuisujudia miungu ya uongo pasina kujua.
13.
13 Ufunuo. Hebu soma fungu la kwanza, alafu utaruka utaenda fungu la 16 mpaka 18.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio? Ndio? Ehe. Ndio. Asante. Tunaona ni mnyama kwanza. Sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo tunaona kwanza anatajwa nani? Mnyama. Mnyama. Sawa? Hebu tuweke katika akili zetu. Kitu cha kwanza hapa ni mnyama, si ndio? Mnyama. Hebu soma fungu la 16. Ndio.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. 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 Ndio.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ehe. Ndio. Yaani? Ndio. Ehe.
Palipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ndio. Maana? Ndio. Ehe. Asante. Katika Ufunuo 13 tunaona pia kuna mnyama, sawa? Na mnyama huyu anawafanya wote wadogo kwa wakubwa kwa wadogo, na matajiri na masikini, walio huru kwa wasio na watumwa, wasiwe na watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Sawa? Huyu mnyama kazi yake ni hiyo, kuwafanya wakubwa kwa wadogo, watumwa kwa watumwa na walio huru, sawa, maskini na matajiri, kutiwa chapa katika vipaji vya nyuso zao. Sawa? Sura hii ya Ufunuo 13 wenda tusifanyaje? Tusielewe. Wenda tusifanyaje? Tusielewe. Lakini tutakaposoma sura ya 17, sura ya 17, sawa, tutaelewa, kwa sababu katika 13 hapa tunaona pointi ya msingi ni mnyama, sawa? Sawa? Alafu tukija katika 17 tutaona pale ni mwanamke juu ya mnyama huyo. Umeelewa? Sura ya 13 tunapata mnyama, na sura ya 17 tutakuja kuona kwamba mnyama mwanamke juu ya mnyama, sawa? Hebu soma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 17. Anzia mstari wa kwanza mpaka hadi wa 5. Inasema
Akaja mmoja wa wale wa malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
ndio, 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 ndio,
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio. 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 Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Katika kitabu cha Ufunuo 17 na Ufunuo 13. Ufunuo 13 tunaona ni mnyama anatajwa pale, na Ufunuo 17 tunaona ni mwanamke juu ya mnyama. Na mwanamke huyu ana jina lililoandikwa jina la nini? La siri.
La siri
Ukisoma katika kitabu cha King James Version inasema ni fumbo. Sawa? Inazungumzia ni fumbo. Sawa? Ana jina la nini?
ya fumbo.
La fumbo. Kwa hiyo Mungu wa Babeli ana jina la nini? Ana jina la fumbo.
Fumbo.
Sawa? Katika Babeli ya kwanza iliyotokea kule katika uwanda wa Dura. Sawa? Kulikuwa kuna mambo mangapi? Babeli ile ilikuwa Babeli ya nini? Babeli ya kwanza, sawa? Sawa? Ilikuwa ni Babeli ya kwanza, tukaona kule mambo mangapi? Matatu. Kulikuwa kumesimamishwa sanamu ya Nebukadneza. Na kulikuwa kuna Nebukadneza mwenyewe ambaye ni mfalme mwenyewe, na kulikuwa kuna Mungu wa Nebukadneza, si ndio? Mambo matatu. Na katika Babeli hii ya mwisho, sawa? Kwa sababu mnyama huyu anayetajwa hapa, sawa? Mnyama huyu ni Rome, sawa? Ni Rumi, sawa? Alafu mnyama huyu tunaona kwamba tunaona pia kuna jambo lingine linatajwa hapa katika Ufunuo 17 na 13 kuna mnyama, sawa? Alafu kuna sanamu, sawa? Alafu kuna chapa ya nini? Chapa ya mnyama, sawa? Kuna mambo mangapi pia? Mambo matatu ambapo, sawa? Katika 13 hapa, Ufunuo 13, sawa? Ufunuo 13 ukisoma aya yake ya 13 utaona kwamba naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Sawa? Kuna mnyama, sawa? Alafu kuna sanamu ya mnyama, alafu kuna chapa ya mnyama. Mambo matatu muhimu katika kitabu cha Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Sawa? Mambo matatu muhimu. Tunaona jambo la kwanza, mnyama. Sawa? Mnyama inasimamia nini? Mnyama inasimamia Roma. Sawa? Mnyama inasimamia nini? Roma au ufalme wa Roma ambao unanyanyuka katikati ya maji mengi, sawa? Katikati ya mataifa, sawa? Mnyama inasimamia Roma. Alafu sanamu ya mnyama kwa sasa tunajua inasimamia nini? WCC, Umoja wa Makanisa. Unaunda nini? Sanamu ya mnyama. Sawa? Kipengele cha tatu, kipengele namba 3 cha muhimu sana cha kuzingatia katika sura hizi mbili. Kipengele cha tatu ni chapa ya mnyama. Sawa? Ni chapa ya mnyama ambayo tunaipata katika fungu la 16. Inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Sawa? Huu chapa ya mnyama ni kipengele namba 3 ambacho ni cha muhimu, ambayo inasimamia kitu gani? Ni jina la mnyama au mungu wa Roma. Sawa?
Ambayo unaposikia kutiwa chapa katika mikono au chapa katika vipaji vya nyuso zao, ni utambuzi wa kumfahamu huyu Mungu wa Roma ambaye tumeona katika 17 kule ana jina la nini? La siri, yaani jina la fumbo. Sawa? Ina maana huyu Mungu fumbo ambaye anapatikana katika ambaye ni Mungu wa Roma. Sawa? Lazima unasikia hapa inasema kwamba watu watatiwa chapa katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao. Sawa? Ina maana ya kwamba watu watamkubali Mungu huyu wa Roma. Sawa? Ina maana watu watashurutishwa wamkubali Mungu huyu wa Roma kivipi? Kivipi? Sawa? Ikiwa na maana ya kwamba sheria ya Jumapili itakapotangazwa, sheria ya Jumapili itakapotangazwa, sawa? Wewe unaweza ukawa unamwamini Mungu wa kweli na unafanya ibada Sabato. Sawa? Utakapokubali kufanya ibada siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, ibada ile inakuwa ni heshima kwa Mungu huyu wa nani? Wa Roma. Sawa? Sawa? Kwa hiyo kama unamtumikia Mungu wa pekee wa kweli, lazima utatoa heshima katika siku ya utakatifu wake aliyokuamuru upumzike, si ndio? Sawa? Na hauwezi kuwatumikia mabwana wawili, lazima utasimama sehemu moja. Sawa? Ukiwa vuguvugu unatapikwa, si ndio? Sasa wewe ambaye unamwabudu Mungu ambaye si Mungu fumbo, unamwabudu Mungu unayemfahamu, sawa? Katika siku ya utakatifu wake, yani siku ya Sabato, utakapokuwa unakwenda kuabudu tena siku ya Jumapili, utakuwa unatoa heshima kwa huyu Mungu wa Roma. Sawa? Utakuwa unatoa heshima kwa huyu Mungu wa nini? Huyu Mungu wa Roma. Sawa? Ufunuo 17. Sawa? Ufunuo 17. Kuna mambo pia mangapi? Tumeona Ufunuo 13 kuna mambo mangapi?
Matatu.
Mambo mangapi? Tumeona kuna mnyama, kuna sanamu ya mnyama, alafu kuna chapa ya nini?
Ndio.
Ya mnyama. Sawa? Na katika Ufunuo 17, Ufunuo 17, Ufunuo 17 kuna mambo mangapi? Kuna mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza tunaloliona hapa katika Ufunuo 17. Jambo la kwanza ni machukizo. Hiyo iko katika akili yako. Jambo la kwanza ni machukizo. Sawa? Jambo la kwanza ni nini? Ni machukizo. Na jambo la pili ni uasherati. Sawa? Jambo la pili ni uasherati tunaloona. Kwa haya ni mambo ya kiibada, haya ni mambo yote, yani sura zote zinahusu mambo ya ibada. Sawa? Jambo la pili tumeona ni nini? Ni uasherati. Na la tatu kabisa, kipengele muhimu, sawa, ni ukahaba. Ukahaba, sawa? Sawa? Machukizo, sawa? Machukizo huwakilisha nini? Ibada katika miungu ya nini? Huwakilisha ibada katika miungu ya uongo. Jambo la pili pia ni uasherati. Inawakilisha nini? Pia huwakilisha ibada katika miungu ya uongo. Sawa? Jambo la tatu ni ukahaba. Pia huwakilisha ibada katika miungu hiyo ya uongo. Sawa? Kwa hapa swala ni ibada. Sawa? Swala ni ibada. Sawa? Hivyo Ufunuo 17 huongelea kanisa, sawa, ambalo mfumo wake haukai kama kanisa la kweli, unamwabudu Mungu wa uongo, unaabudu miungu. Yaani ni Babeli ya pili ambayo ni Babeli ya mwisho, tukiachana na ile ya Nebukadneza kule, sawa? Babeli ya pili ina ibada yake na ina miungu wake, yani Mungu ambaye siye wa kweli.
Na kama jinsi ilivyotokea kule uwanda wa Dura, ndicho kitakachokwenda kutokea katika hii Babeli ya mwisho. Sawa? Sanamu ya Babeli ya mwisho itasimamishwa, na kwa kuisujudia sanamu ile unakuwa unaiabudu miungu ya Babeli. Sawa? Na kumwabudu mnyama ambaye ni Rome, na kumwabudu Mungu wa Roma. Sawa? Ni mambo ambayo yatakwenda kutokea. Hebu nisomee kitabu cha Waamuzi tupate nini maana ya uasherati. Sawa? Kwa sababu hapa ametajwa uasherati tukasema ni ibada pia, si ndio? Ni machukizo kwa Mungu wa ukweli, si ndio? Hebu soma kitabu ni cha Waamuzi 2:17 inasema
Waamuzi 2:17 linasema, lakini hawakusikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile waliiendea baba zao waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo.
anasema ndio, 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 Kwa hiyo uasherati pia ni kumwacha Mungu wa kweli, sawa, na kuifuata miungu ya uongo.
Ndio.
Ndiyo maana ya uasherati uliotajwa katika Ufunuo 17. Kwa hiyo pia inahusiana na nini? Na ibada, sawa? Na tukisoma Kumbukumbu la Torati 31:16 tunapata maana ya ukahaba.
Torati
31:16 hapo tunapata maana ya ukahaba.
nasema hivi,
Ndio,
Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba, miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao.
ndio, ndio, ndio. Okay. Kwa hiyo tunaona kuifuata miungu mingine na kumwacha Mungu wa pekee wa kweli ni kufanya ukahaba. Sawa? Kwa mwanamke huyu ambaye ni kahaba, ni mama makahaba katika Ufunuo 17, ni kanisa ambalo limezini, limefuata miungu ya uongo, na lenyewe linawafanya wenzake kumfuata huyo Mungu linalomwabudu hilo. Sawa? Ikiwa na maana kwamba yani wale wote wanaopokea mafundisho kutoka kwa mwanamke huyu wanazini naye, yani wanakuwa wanaungana naye katika ibada ya kumwabudu Mungu wa mwanamke huyu ambaye ni miungu ya uongo. Sawa? Sasa ukisoma pia katika kitabu cha Ezekieli 20:30, tunajua hapo tunapata pia maana ya machukizo. Tumeona mambo matatu, sawa? Uasherati, tumeona kuna ukahaba na tumeona mama wa machukizo, sawa? Tunataka tuangalie tena pia nini maana ya machukizo haya ambayo tulikwisha kuyasema kwa midomo, tunathibitisha kwa maandiko, sawa?
Ezekieli
Ezekieli 20:30 inasema
inasema hivi,
ndio, ndio, inasema
basi waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, je, mnajitu najisi kwa kuzifuata njia za baba zenu?
ndio, nasema ndio.
Mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao.
Kwa hiyo uasherati au machukizo ni kumwacha Mungu wa kweli wa pekee na kuyafuata mafundisho au taratibu za miungu wa kigeni. Kwa hiyo Ufunuo 13, Ufunuo 17 inahusu swala zima la ibada. Somo letu la leo ni ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli. Na Danieli 3 Tunapata pale ni tukio pia la kinini? La kiibada. Na yale yaliyotokea katika uwanda wa Dura, uwanda wa Dura yanakwenda kutokea katika Babeli ya mwisho, kwa sababu sanamu ya Babeli hii ya mwisho, sawa, ambayo ni Roma, sanamu hii mnyama ambaye ni Roma. Roma imesimamisha sanamu yake ambayo ni WCC. Tunaona leo usipokuwa katika muungano wa WCC na kujulikana, unaweza ukapata shida, sawa? Alafu chapa ya mnyama ambaye mnyama huyu ambaye ni Roma ameanzisha tena ile chapa ya mnyama, chapa ya mnyama ambayo ni Mungu wa Roma, au jina la mnyama ni Mungu wa Roma, sawa? Na mambo haya yako tayari mbele zetu na yanaenda kushurutishwa hivyo hivi karibu, sawa? Kwa katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo kuna mambo makuu mawili pia yanayojitokeza. Mambo makuu mawili. Mambo makuu mawili. Mambo makuu mawili. Achana na tuliyosoma huku nyuma. Kuna mambo makubwa mno mawili yanayotajwa katika kitabu cha Ufunuo ambayo lazima kila mwanadamu aliye hai, aliyeumbwa lazima apite hapo. Tunatambua katika ulimwengu huu yako makanisa mawili tu. Yako makanisa, kanisa la kweli na kanisa la uongo, ikiwa na maana ya kwamba kuna ibada ya Mungu wa kweli na kuna ibada ya miungu wa uongo.
Mawili.
Tunaelewana eh? Mambo makubwa mawili ambayo lazima tuyafahamu mambo haya mawili, sawa, katika wakati huu wa mwisho, sawa, kwa sababu kile kilichotokea katika uwanja wa Dura ndicho kinachokwenda kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo lazima tufahamu mambo haya makuu mawili, sawa? Mambo makuu mawili katika kitabu cha Ufunuo. Kuna jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni muhuri wa Mungu. Jambo la kwanza ni muhuri wa Mungu. Alafu jambo la pili, chapa ya mnyama. Sawa? Chapa ya nini? Chapa ya mnyama. Sawa? Haya ni mambo makubwa mawili ambayo tukisoma katika Ufunuo 7 aya yake ya 2 mpaka ya 4 tutakwenda kukuta hapo mojawapo ambacho tutapata kujifunza.
7.
Ufunuo 7 aya yake ya 2 hadi ya 4 inasema,
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu.
anzia 1 inasema
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mtu wowote.
katika ndio wala ndio
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
muhuri wa Mungu aliye
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, sema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
walio ndio akisema wala hata ndio
Nikasikia hesabu yao waliotiwa mihuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
ndio ndio watumia watu 144,000. Nisomee Ufunuo 14:1.
14:1 inasema hivi:
14:1. Kisha
Kisha nikaona malaika mwingine, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima wa Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina la Baba na wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
huyo ndio na pamoja ndio na jina Asante. Sasa hapa kuna mambo muhimu ya kupata kuyajifunza hapa. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 17 Aya yake ni ya 5, nasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, yani jina la fumbo, sawa?
Babeli.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, sawa? Sasa kuna ishu ya msingi hapa, kama Wakristo lazima tupate kujifunza, sawa? Hapa tunaona watu 144,000, sawa? Watu 144,000 wana jina ambalo sio la siri, yaani imani yao ipo wazi, wanafahamu kile wanachokiamini na kukiabudu, sawa?
Ndio.
Lakini tunaona hapa katika Ufunuo 17 mwanamke huyu yeye alikuwa na jina la siri, sawa? Ina maana jina la fumbo. Kwa hiyo watu wa Mungu wanamjua Mungu wanayemtumikia, sawa? Wote wanaomtumikia Mungu wa Roma ambaye ni Mungu fumbo. Tunajua Mungu fumbo ni fumbo la Utatu Mtakatifu, sawa? Wanaotumikia fumbo hili, Mungu wa fumbo, hawamjui Mungu anayemtumikia ni Mungu wa Roma. Watu 144,000 wanamfahamu Mungu wanayemtumikia, ikiwa na maana ni Mungu wa pekee wa kweli, sawa, na Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 14:1 akisema ya kwamba kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Sawa, jina la Baba na jina la Mwana limeandikwa juu ya vipaji vya nyuso, ikiwa na maana watu hawa wanamfahamu Baba wanayemtumikia na wanamfahamu mwana wa huyo Baba wanayemtumikia. Sawa? Hawamtumikii Mungu wa fumbo, wanamtumikia yule wanayemfahamu. Maana ya vipaji, maana ya hili neno hapa kwamba wenye jina lake na jina la Baba yake, yani wana jina lake kivipi? Yani wanamuelewa, wamejifunza kuhusu Mungu, wamejifunza kuhusu mwanawe, sawa? Wanaelewa, hamna kilichojificha, imani yao ipo wazi, sawa? Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo, ukiendelea kusoma hapa Ufunuo 14 hapa katika fungu la 6 na la 8 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa nini malaika huyu anatoa wito ya kwamba watu wamsujudie Mungu? Sawa, wamsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu wa kweli, wanaisujudia miungu. Ndio maana wito wa kumsujudia Mungu wa kweli unatolewa na malaika huyu hapa. Sawa? Na anasema katika mstari wa 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Watu hawamchi Mungu, wanaicha miungu ya Roma, miungu ya uongo. Sawa? Ndio maana hawa 144,000 lazima, yani ili uwe sehemu ya 144,000 lazima wewe umfahamu Mungu unayemtumikia ni nani. Umtumikie Mungu wa pekee wa kweli, utakuwa ni sehemu ya 144,000. Lakini utakapomwacha Mungu wa pekee wa kweli na kuifuata miungu ya uongo, wewe utakuwa ni sehemu ya wale wanaoabudu Mungu fumbo ambao ni Mungu wa Roma. Utakuwa ni sehemu ya watu ambao wametiwa chapa katika vipaji vya nyuso zao na mikono yao, katika Ufunuo 17:5.
Sawa? Kwa hiyo ili uwe sehemu ya 144,000 lazima mfahamu Mungu unayemtumikia. Somo la leo lasema ibada katika Babeli. Lazima utokane na ibada ya kibabeli ambayo itakwenda kushurutishwa hivi karibuni. Sawa? Katika kitabu cha Yohana 6, Yohana 16 aya yake ya pili inasemaje mtumishi?
Yohana 16 mstari wa 2, neno la Mungu linasema
Ndio inasema Yohana 16
watawatenga na masinagogi.
ndio.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Wala asante. Kwa hiyo wale 144,000, sawa, ni watu ambao wanamjua Baba na wanamjua Mwana. Sawa? Ni watu wanaomjua Baba na ni watu wanaomjua Mwana.
Mwana wa Mungu.
Na anasema kwa kufanya hivyo, sawa, kwa kumjua Baba na kwa kumjua Mwana, kwa kusimamia hapo, unaweza ukatengwa na masinagogi, sawa?
Ndio,
Unaweza ukatengwa na masinagogi kwa sababu anasema naye akiisha kuja, anasema kuanzia fungu la pili hapa anasema watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Tumeona juzi katika waraka wa Papa anasema anti-Trinity, sawa, wanaopinga utatu wamekuwa hatari kuliko corona, sawa, wamekuwa hatari kuliko COVID-19.
ndio, ndio,
Sasa hebu niambie, kama wameshaanza kusema hivi, ina maana wakati utakuja watu watakao waua watu hawa wataonekana kwamba wanamtolea Mungu sadaka, kwa sababu watu hawa wameonekana kuwa ni hatari, sawa?
ndio.
Anasema na hayo watawatenda kwa sababu hawamjui Baba wala mimi, sawa? Kwa watu wanaomfahamu Mungu na wanamfahamu mwana wa Mungu na kuzishika kazi zake, hawawezi kutenda haya, kwa sababu watakaofanya hivyo ni watu wasiomjua Baba wala Mwana, ndo watakaofanya hivyo, sawa?
Wala
Fungu la 4 anasema lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia, sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Kristo alikwenda na Kristo anarudi. Atakukuta umesimama katika ibada gani? Huu ni wakati wa kila Mkristo kuchukua maamuzi magumu mno. Haya ni maamuzi magumu jamani, haya ni maamuzi magumu sana. Kusimamia ukweli ni maamuzi magumu. Utatengwa na watu, utaitwa kila jina baya kwa sababu ya ukweli ulioufuata. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 3 inasema
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue na Bwana na nani? Asante. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Bwana wetu Yesu Kristo uliye mtuma. Wale 144,000 walioandikwa jina la Baba na jina la Mwana katika vipaji vya nyuso zao. Yaani ikiwa na maana ya kwamba wanamjua Mungu wa kweli ambaye ni Baba na wanamjua mwana wa huyo Mungu ambaye ni nani? Ni Kristo.
Leo watu wanamsujudia Mungu fumbo wakisema ya kwamba wanamsujudia Mungu. Huu ni wakati wa kuamka. Muda si mrefu, muda si mrefu sheria ya Jumapili inakwenda kusimama. Sasa hivi watu wanaabudu tena wanamwabudu Mungu fumbo, wengine kujua kwa kujua na wengine kwa kutokujua. Sasa Mungu huyu fumbo anakwenda kunyoosha mikono yake na kushurutisha kila mmoja afanye ibada katika siku ya Jumapili. Na kwa kufanya hivyo, ukifanya hivyo kwa kutii sheria hiyo, wewe utakuwa unapeleka heshima, utakuwa unapeleka heshima kwa Mungu wa Roma. Na mwaka wa 2025 kunakwenda kuwa pia na mtaguso wa kusherehekea miaka 1700 ya nini? Tokea kuanzishwa kwa fundisho la utatu. Sawa? Na tunajua katika mtaguso uliotokea kule nyuma, mambo yaliyotokea ni mangapi? Wale waliokataa walichukuliwa sheria, na mtaguso unaokuja kesho kutwa bado kuna mambo yatatokea. Sasa mimi na wewe tunachagua kusimama upande gani? Ufunuo 18:4 Biblia inasema katika Ufunuo 18:4 inasema basi, inasemaje? Inasema hivi.
18:4 inasema basi
Kisha 18:4 inasema, Ufunuo 18:4, ndio
inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msipokee chapa, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
ndio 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 ndio. Asante. Kwa hiyo watu wa Mungu wanahimizwa kutoka katika ibada za uongo. Sawa jamani?
Ndio.
Lazima tutoke katika ibada za uongo, tumtumikie Mungu wa kweli wa pekee. Mungu akitujalia tutakuja kujifunza tena, hususan somo zima la 666, tutaelewa ina maana gani. Tutaelewa ina maana gani kwa uwezo wa Mungu tukipata muda wa kupata tena kujifunza. Basi tupate kubarikiwa na somo la leo, lakini tuhimize wenzetu ambao wako katika ibada hizo. Watu watoke katika ibada za uongo. Watu waache kuisujudia sanamu, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanamsujudia Roma mwenyewe pamoja na Mungu wa Roma. Basi Mungu apate kutusaidia tunapokwenda kutafakari haya mchana wa leo. Haina shida mama, kama una swali tutalijibu.